Kaunti ya Nakuru analilia haki baada ya makazi yake kuchomwa na watu wasiojulikana katika mzozo wa shamba la ekari 20 aliloachiwa na marehemu mumewe. Fancy Kilach kutoka kijiji cha Arusa amesema kumekuwepo na mzozo na wakwe zake ambao wamemtaka kuondoka baada ya mumewe kuzikwa. Licha ya kuripoti wizi na uhalifu wa mali yake na watu wanaowafahamu, Kilach anasema kuwa maafisa wa polisi wamezembea katika kuchukua hatua kwa washukiwa. Ken Gashuhi anaarifu.
Kilach ni mmoja wa wake sita wa marehemu Kiprono Cheruiyot kutoka kijiji cha Arusa Solai, kaunti ya Nakuru. Mumewe aliaga dunia Novemba mwaka uliopita na kumgawia ekari 20 kati ya ekari 90 ya ardhi.
Wakati mzee alikuwa uhai, alikuwa amegawanya vitu yake. Alinipatia 20 acres. Hiyo shamba tulikuwa tunaolda na yeye. Yeye alitransfer hii tu yenye tunakaa saa hii hapa, alitransfer.
Kifo cha mumewe kilikuwa mwanzo wa mvurugano na wakwe zake ambao wamemtaka aondoke.
Waliniambia sababu marehemu hayuko, ashaenda, saa utakaa na nani? Hakuna mwenye utakaa naye. Tulikuwa bibi wa sita, tatu washaenda, saa tatu tuko uhai.
Jaribio la wazee kutatua mzozo huu liligonga mwamba huku vitisho kwa maisha yake na wanawe watano vikiendelea hadi nyumba yake kuteketezwa.
Kuna wakati alisharipoti kuhusiana na maneno yake ya mbuzi ilipotea. Nikaambia aende andikishe police station ndio uchunguzi ifanyike. Pia ng'ombe iliibiwa na nyumba juzi sasa ilichomwa.
Tunakaa kwa nyumba ya watu, baridi, watoto hawana nguo, chakula, hata uniform hakuna. Imechomeka kila kitu mpaka kitabu.
Licha ya kuripoti visa vya vitisho na uharibifu wa mali mara nne kati ya mwezi Machi na mwezi huu katika kituo cha polisi cha Solai, Kilach anasema hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Washika hao watu, juu hao watu inajulikana kama hata kwa kijiji wanajua, lakini wanahofia maisha yao. Juu huyu mtu anafanya hii kitendo ako na kesi ya murder case. Wakiona hata mtu mwenye tunatembea na yeye wanaenda kutafuta na anaambia unaenda wapi na huyu mama? Hatutaki mtu mwenye anakaa na huyu mama, tunataka akae peke yake.
Kilach amemwandikia mkuu wa mashtaka ya umma akilalamikia ulegevu wa maafisa wa polisi, akitaja kuwa mmoja wa washukiwa ni afisa wa polisi. Ken Gashuhi, KTN News.
Tukiachana na taarifa hiyo ya kuvunja moyo, sasa tuangazie taarifa ya tanzia ambapo watu watano wa familia moja